Lakini pia ni mkulima anayetarajia kulima pamoja na MyAgro, kwa sababu baada ya kuwa nimejifunza vya kutosha, tumeona umuhimu wa kulima kisasa kwa lengo la kupata tija na uhakika wa chakula. Kwa hiyo binafsi niliposikia kwamba unafika kwa lengo la kukutana na sehemu ya wanufaika, kwa sababu hao walioko mbele yako ni sehemu tu ya wale ambao wanalima kupitia programu hii ya MyAgro, lakini pia kujionea kwa uhalisia kwamba hicho kinachofanyika ni kipi, kwa lengo la kujifunza kwa pamoja, lakini pia kama msimamizi wa shughuli mbalimbali za serikali ndani ya wilaya yetu kuona kwamba kweli kuna tija katika hicho ambacho wakulima wanakifanya kupitia shirika hili.
Kuwa sisi kama MyAgro tunafanya kazi na wakulima wadogo wadogo katika nchi tatu ambazo ni Senegal, Mali na Tanzania. Na kwa hapa Tanzania tulianza mwaka 2017. Hapa Nachingwea tumeanza kufanya kazi katika msimu wa 2019 2020. Tumefanya kazi na vijiji 50 na lengo kuu ni kuwafikia ama kufanya kazi na wakulima milioni 1 ifikapo mwaka 2025. Ili kupambana na janga la njaa, kampuni yetu imetengeneza mfumo ambao mkulima anajilipia yeye mwenyewe pembejeo kwa malipo ya kidogo kidogo. Yaani kuanzia mfano mwezi wa 4 tunaanza kufanya usajili wa wakulima. Tunapita kwenye vijiji kwa kupiga kauli mbiu na kufanya vikao vya hadhara ambapo tunaelezea kitu gani tunakifanya kwa wakulima. Then wakulima tukiwasajili tunampa mkulima kuanzia miezi 5 mpaka 6 kufanya malipo, kujilipia mwenyewe hizo pembejeo bora. Hata kama pembejeo hizo zina gharama ya 12,000, 10,000, lakini tunampa muda huo huo miezi 5 mpaka 6 kufanya malipo kidogo kidogo kwa njia ya simu.
Moja, nililima kipande cha robo eka. Nafikiri baada ya kulima kipande cha robo eka, mafanikio niliyopata, nilipata zaidi gunia 5 zilizonyooka. Na hata hivyo sikuweza kuacha na MyAgro, sikuweza kuachana na MyAgro. Nimeingia tena 2021, 2022 nimeingia tena. Kwa hiyo kwa kifupi MyAgro ni mkombozi. Kwa sababu hata huku tulikotoka tunaweza tukalima zaidi ya eka 2, eka 3, lakini kupata wewe gunia 5, gunia 4 inakuwa ni shida. Kwa hilo tunasema asante.
Wadau wote, mikataba mnayoingia na wakulima wetu hakikisheni inakamilika, ili tusije tukarudi kwenye yale ambayo yamewahi kutokea huko nyuma kwenye nchi yetu, desi sijui nini. Kama mwananchi kweli amelipa, mkataba ule uheshimike, kifurushi chake kifanye nini? Kipatikane. Tunaweza tukajikuta tumeingia kwenye migogoro, wakulima wengi wamelipa, wakikosa huduma tayari serikali itaingia kwenye shida kubwa, kwa sababu tayari kuna wadau hawa wamekutana na wananchi na haki haijatendeka, itatusumbua. Hakikisheni mnajipanga vizuri kama ofisi kulinda haki zote ambazo mmekubaliana na mkulima. Amelipia apate, watembeleeni, toeni mafunzo mara kwa mara. Tunajua kilimo kinakwenda kinabadilika, kuna magonjwa yamejitokeza, jifunzeni kwa haraka, njooni na tiba. Nimefurahi kwamba hapa mnao wataalamu wetu wa kilimo, hawa ndio wafanye kazi kubwa zaidi ya kutembelea yale mashamba. Matokeo yakionekana, wananchi hawa wanaambizana. Ukiona leo hii mlikuwa mna target ya 40 imepata 100, wanaona Mama Salumu, kweli bwana kashamba kadogo lakini mavuno mengi. Yawezekana mtu akahamasika akajua kabisa kumbe MyAgro bwana ukitumia mbegu yao hawana chitoola, kwa hiyo mazao yatapatikana.